Kwa majina naitwa Boniface Masawe, ni mkazi wa kijiji cha Ihumwa hapa, na mimi ndo mmiliki wa shamba hili. Tunajihusisha na kilimo cha vitu mbalimbali hapa. Kama msimu huu tumelima vitunguu, migomba kama mnavyoiona. Naweza nikawaelezea kidogo kuhusu kilimo hiki cha vitunguu. Vitunguu hivi tulivyolima hapa ni mbegu za vitunguu ziko za aina nyingi, lakini mbegu tuliolima hapa sisi ni Red Bombay, ambayo zao hili uandaji wake unachukua muda kidogo na kidogo linahitaji mtaji. Mwanzo unaandaa shamba, unatifua, unalima vizuri na trekta au pawatila, unaweza ukalima vizuri. Ukamaliza kulima, unaandaa vitalu. Ukishaandaa kitalu unamwaga mbegu, ambayo mbegu inaweza ikakaa kwenye kitalu takriban kama mwezi mmoja na nusu, ndio inakuwa imefikia umri wa kuweza kuhamia shambani. Ambapo mbegu hiyo wakati iko kwenye kitalu ndo unaanza kuandaa majaruba haya kama mnavyoona, unatengeneza line hizi, unatengeneza line, zikishakamilika line hizi mnakata majaruba vipande vipande kama hivi kwa ajili ya kutuamisha maji. Baadaye sasa inakuwa ni tayari kwa kuweza kuweka miche. Unaweza mkahamisha miche hiyo, unahamisha kwenye majaruba kama hivi. Siku ya kwanza unahamisha miche hii, ukishaihamisha shambani unasubiri kama wiki moja. Unamwaga mbolea ya fomi otesha au unaweza ukamwaga DAP kwa ajili ya kuoteshea ile. Unakaa siku 21, yani wiki tatu. Unaweza ukamwaga ile mbolea ya kukuzia. Kwa eneo kama hili hapa ambalo nimelima kama ni heka moja, unatakiwa umwage kilo 100 ya mbolea ya kukuzia ile. Au kama unaweza ukatumia mbolea za samadi hizi, lakini wakati mwingine huwa zinakuwa ni adimu kidogo kuzipata. Unaendelea kumwagia maji vizuri. Nyasi zikiota, kuna dawa tunapiga ya nyasi, zinakauka kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili zinazoota ndo inabidi tungolee kwa mkono na kutifulia na vijembe. Baada ya siku 21 tena mbele, unachukua ile fomi nani ile mbolea ya fomi ya kukuzia na fomi nenepesha, unazichanganya pamoja kilo 100 100, kilo 100 ya kukuzia na kilo 100 ya kunenepeshea. Ukimaliza unamwaga tena. Baada ya hapo kinachofuata ni kumwagilia tu maji na kuvitunza vizuri, nyasi zisiote magugu magugu haya. Ndani ya miezi mitatu, yani siku 90 mpaka siku 120, kitunguu kinakuwa tayari kimekomaa. Kinakuwa tayari kipo, unaweza ukakivuna. Baada ya hapo mnaweza mkakingoa, mkakiacha kikalala shambani siku ya kwanza, siku ya pili nakuja mnakata majani, tayari mnaweza mkakiweka ghalani sasa. Na kitunguu ni kitu ambacho unaweza ukakiweka ghalani kikiwa kibichi kikaendelea kukauka taratibu. Baada ya hapo unaweza ukapeleka sokoni. Changamoto zipo ndogo ndogo ambazo tunakutana nazo huku kwenye hili zao. Kuna wakati mwingine kama hivi unaona hapa tulipiga dawa ya magugu juzi juzi tu hapa. Kuna baadhi ya magugu mengine ni makorofi, hata ukipiga zile dawa za magugu hazifi. Kuna nyasi zinakufa, nyingine zinabaki nzima kama hizi unazoziona kubwa kubwa hizi. Kuna aina fulani ya majani ambayo haisikii ile dawa kabisa. Haisikii kabisa. Lakini yakishabaki makubwa makubwa kama hivyo tunang'olea tu kwa mkono. Changamoto nyingine wakati mwingine labda madawa. Unakuta kuna madawa ambayo tunapiga yanafanya vizuri, kuna madawa ambayo tunapiga yanafanya tofauti na matarajio. Hivyo. Changamoto nyingine ambayo unaweza ukakumbana nayo, labda kuna kipindi unaweza ukalima hichi ukakivuna kipindi ambacho vimekuwa vingi sokoni, biashara yake nani, soko lake likawa liko chini, ukaviuza kwa bei ndogo ukapata hasara, au wakati mwingine ukarudisha tu hela yako ya nanili au faida ukapata kidogo tofauti na ulivyotarajia. Changamoto kama hizo hapo. Na faida za hili zao lina faida zake kwa kweli, kwa sababu ukililima vizuri na ukalizingatia vizuri, huwezi ukapata hasara. Kwa sababu kama utafuata utaratibu vizuri na wataalamu wa washauri wakakushauri vizuri, ukapata madawa vizuri, ukaweka mbolea kwa wakati, ukapalilia kwa wakati, lina faida sana. Kwa sababu kwa sehemu ambayo umelima, kwa mfano kama heka moja kama hii niliyolima mimi hapa, inaweza ikagharimu kuanzia kupandikiza kitalu mpaka kumaliza hadi mwisho, inaweza ikagharimu kama milioni 4 Milioni 3.5 ina range hapo mpaka unakuja kukivuna kitunguu. Lakini ukija kukivuna ukakuta kipindi ambacho soko limekaa vizuri, hela yako inarudi na unapata hapo hela yako nzuri tu. Kwa hiyo kiufupi ni zao ambalo halina stress, haliumizi akili. Kama ni mtu tu mfuatiliaji, ukapata vijana ambao wanakufanyia kazi vizuri, wanapalilia vizuri, wanamwagilia maji ya kutosha, ni zao ambalo linaweza likakutoa kwenye upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa kipande cha heka moja ukikilima vizuri kabisa kwa utaratibu na umefuata ushauri mzuri wa wataalamu, unaweza ukapata kuanzia gunia 50 mpaka 70 kwa heka moja. Moja kati ya hasara za hivi vitu, kuna wakati ambao unaweza ukalima msimu ambao labda umekosea kidogo, ukalima msimu ambao unakaribiana na mvua. Vikikutana na mvua hivi vitu huwa havipendi sana mvua, havipendi maji mengi. Maji ya mvua yakituama kwa wingi huku vinaoza, vinaharibika kabisa. Au wakati mwingine maji yanaweza akawa ni mengi yakavizoa, yakavifunika. Kwa hiyo inakuwa ni hasara, yani huwezi ukafanya chochote wakati kipindi cha mvua. Na ndio maana mara nyingi tunalima kiangazi, sababu kipindi cha mvua madhara yake ni makubwa. Ikinyesha mvua nyingi, maji yakatuama humu kwa muda mrefu, siku mbili siku tatu, vitunguu hamna tena hapo, tayari vimeharibika. Kwa hiyo inakuwa ni hasara. Na pia hasara nyingine, unaweza ukalima kwa wakati labda kipindi ambacho vitunguu vimelimwa sehemu nyingi, kwa mfano kama kuanzia mwezi wa vitunguu vya kuvuna mwezi wa 8, wa 9, wa 10, huwa vinakuwa vimelimwa sehemu nyingi, wanavuna kipindi hicho. Kwa hiyo unakuta soko lake limeshuka. Unaweza kuwa umekilima kwa gharama alafu ukakiuza kwa bei ya chini kiasi kwamba kitakutia hasara pia vile vile. Kwa hiyo pia na kuangalia nyakati za kukipanda na nyakati za kukivuna ni muhimu sana ili kuepukana na hizi hasara. Kweli mimi vijana na washauri kwenye masuala ya kilimo, haya ni swala ambalo ukilifanya kwa umakini ambalo haliwezi likakuangusha. Kwa hiyo nilikuwa na washauri vijana wenzangu kuliko kukaa tu bure vijiweni kupiga zogo, kunakaa vijiweni mnacheza kamari, mnakunywa pombe ovyo, bila sababu ya msingi. Unaweza ukaingia sehemu kama hivi ukatafuta kaeneo chako kidogo, ukalima tu kidogo kidogo kama hivi, ukapata muda wako wa kufanya shughuli zako vizuri, pia ukapata mavuno kama haya, ukapata maisha yako mengine. Ni tofauti na kwenda kukaa vijiweni na kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Kwa sababu kiukweli wanasema pesa haimfati mtu, bali mtu ndo anaifuata pesa ilipo. Na wanasema jembe halimtupi mkulima. Kwa hiyo ukiamua ukajiingiza huku ukalima hata nyanya, ukalima vitunguu kama hivi, au ukalima kitu kingine chochote, utapata tu. Kwa mfano mimi kuna kipindi nalimaga mahindi ya kuchoma hapa. Nalimaga tu mahindi ya kumwagilia hapa, msimu ambao sio wa mahindi kabisa, unaweza kukuta navuna mahindi mwezi wa 9. Nauza napata hela yangu tu nzuri. Lakini ningekuwa nakaa nyumbani au nakaa nashinda tu nasubiri kwamba basi nipate hela labda au nipate nifanyeje, ningekuwa siwezi kukutana na hiyo hela ambayo nakutana nayo kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo ushauri tu nawapa vijana wenzangu ushauri kwamba usikae bure, hata kama una kazi nyingine, unapata mshahara, unafanya nini, unajiongeza tu kwenye vishughuli vidogo vidogo kama hivi hapa, vinakuongezea kipato. Ukipata huku 200 300 inakusaidia kusogeza sehemu nyingine, inasaidia kufanya backup sehemu ambazo unaona kama zinataka kudidimia, inasaidia sana wakati mwingine. Lakini ukakaa tu ukategemea mimi bwana, mimi ni mwajiriwa labda, au mimi bwana na biashara hii, nafanya biashara hii inanipa hela, basi sitaki kutafuta kipato kingine, hapo kuna vitu vingine utapoteza. Kwa hiyo kwa ushauri wangu ndio huo kwa vijana na jamii kwa ujumla. Kilimo ni kizuri, kitaka kujua jaribu. Upande wa serikali mimi nawashukuru sana kwa sababu kwa upande mmoja au mwingine, kwa mfano hizi mbolea tunazotumia sasa hivi hizi nyingi ni za ruzuku. Ukishakuwa na ile namba yako ya ruzuku, ukienda pale unapata mbolea kwa bei rahisi. Una uwezo wa kulima shamba lako kwa bila stress kuhusu mbolea, kwa sababu mbolea tunazipata kwa bei ya ruzuku, ni bei ambayo iko chini, ambayo inatufaa sisi wakulima, haituumizi kiasi hicho. Isipokuwa tu ombi langu ni kwamba kama inawezekana basi wangetusaidia pia kwenye madawa, tupate madawa ya ruzuku, kwa sababu madawa, kwa mfano kilimo cha kitunguu hichi, dawa zake ni bei ghali sana. Kitunguu kina dawa zenye gharama kuliko mazao mengine yote. Kwa hiyo kama ingewezekana, kwa ombi langu mimi kwa serikali, wangetusaidia pia tupate madawa ya ruzuku kidogo, yawe na bei ya chini kidogo tofauti na tunavyoyapata sasa hivi. Ingetusaidia sana wakulima na ingetuwezesha kufanya pakubwa zaidi ya hapa.
Okay, na pia ningependa kuwakaribisha wateja wangu wa vitunguu. Kama hapa kuna vitunguu vingine ninavyo nimevuna mwezi wa 12. Ni vitunguu vizuri vikubwa na vina muonekano mzuri. Kama mtu atahitaji vitunguu pia anaweza akanitafuta, nitawapa namba yangu ya simu hapa. Pia nina biashara nyingine hapa. Kuna migomba kama mnavyoiona hivi, ndizi zimekomaa sasa hivi, ndizi zipo za kutosha. Kama kuna mtu atahitaji ndizi kwa upande wa Ihumwa, labda Dodoma mjini wapi, anaweza akanitafuta akapata ndizi kwa bei nzuri, bei ya shambani. Na ndizi zangu ni nzuri, ni kubwa, ni ndizi ambazo zina afya nzuri. Ukipenda mbivu utapata za mbivu, ukitaka za kupika utapata za kupika. Nawakaribisha sana wateja wangu. Ambaye atahitaji labda ushauri au swali lolote kuhusiana na hichi kilimo labda cha migomba au vitunguu kama hivi au zao lingine ambalo nina uzoefu nalo, pia naweza nikatoa. Namba zangu za simu naweza nikawatajia hapa ni 07 15 86 91 30, 07 15 86 91 30. Hizo ni namba zangu za simu, ukinipigia wakati wote napatikana. Na mimi ni mwenyeji wa hapa hapa, naishi hapa hapa, mna muda mwingi nakuwa shambani. Nikitoka kazini mi sehemu ya kupoteza muda mwingi mimi ni shambani hapa.